Wengi ni baraka. Sijali. Sema kwa baba nasema ni kama umezaa wengi ni baraka. Ongezea wawili basi wanne. Basi Ahabu akamwambia Yezebeli habari ya mambo yote aliyowafanya Eliya na jinsi alivyomuua manabii wote kwa upanga. Ndipo Yezebeli akapeleka Eliya ujumbe kusema, miungu wanifanye hivyo na kusudi na kuzidi, msipokufanya roho yako kesho panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao. Naye alipoona hayo aliondoka akaenda ahifadhi roho yake, akafika Beersheba mji wa Yuda, akamwacha mtumishi wake huko. Lakini yeye mwenyewe akaenda katika jangwani mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mletemu, akajiombea roho yake afe, akasema, yatosha sasa, ee Bwana, uniondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akinyosha akalala chini ya mletemu, na tazama, malaika akamgusa akamwambia, inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umewekwa juu ya makaa na gudulia na maji kichwani pake. Akala akanywa, akajinyoosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka akala akanywa, akaenda katika akapata nguvu akaenda katika nguvu ya chakula hicho siku 40 mchana usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Akafika kunako pango, akalala ndani yake. Na tazama, neno la Bwana likamjia, naye akamwambia, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, kwa kuwa wana wa Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, nao wanitafuta roho yangu waniondoe. 11 Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua mlima, ukavunja vunja miiba mbele za Bwana, lakini Bwana hakuwa katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwa katika ile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwa katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu. Ikawa Eliya alipoisikia alijifunika uso wake katika mavazi yake, akatoka akasimama mlangoni mwa pango, na tazama sauti ikamjia kusema, unafanya nini hapa Eliya? Akasema, nimeona wivu mwingi kwa ajili ya Bwana Mungu wa majeshi, na kwa kuwa Bwana Israeli wameacha maagano yako na kuzivunja madhabahu zako na kuwaua manabii wako kwa upanga, nami nimesalia mimi peke yangu, na hao wanitafutao roho yangu waiondoe. Bwana akamwambia, enenda rudi njia ya jangwani la Damaskusi, ukifika mtie mafuta Hazaeli awe mfalme wa Shamu, na Yehu mwana wa Nimshi mtie mafuta awe bwana wa Israeli, na Elisha mwana wa Shafati wa Abeli Mehola na mtie mafuta awe nabii mahali pako. Na itakuwa atakayeokoka na upanga wa Hazaeli, Yehu atamuua, na atakayeokoka kwa upanga wa Yehu, Elisha atamuua. Sema amen. Mahali tunasoma hapa, tulianza siku ya Wednesday. Nikawaelezea vile Elijah alikusanya manabii 450 wa Baali pamoja na Ahabu wakaenda mlimani. Elijah akawa na wadhihaki, manake walifanya mambo mengi, aliwaambia watengeneze madhabahu yao, waweke ng'ombe pale, na yeye atengeneze madhabahu yake, na Mungu ambaye atajibu kwa moto ataitwa Mungu. Sasa wakatengeneza madhabahu yao, wakamuita, wakaita miungu yao, wakajikatakata, wakajitesa, damu ikatoka, lakini miungu yao ya Baali haikuwajibu. Lakini ilipofika jioni, maandiko yanatuambia kwamba Elijah akatengeneza madhabahu ya Mungu iliyokuwa imevunjika. Na nikawa nikiambia hapa ya kwamba kitu ambacho cha kwanza kutengeneza ni madhabahu, ndio Mungu ajibu kwa moto, ndio Mungu akutendee miujiza, ndio Mungu aonekane kwako. Lazima wewe mwenyewe, manake wewe mwenyewe ni madhabahu ya Mungu. Maana Roho wa Mungu anakaa ndani ya hekalu, na hekalu yote iko na kuhani, na kuhani pia kuna madhabahu. Sasa ndio wewe mwenyewe ukitembea, kwa sababu wewe ukitembea mwenyewe ni madhabahu tayari. Ndio Mungu akutembelee na kufanyia miujiza na akujibu maombi yako. Nikamwambia kwamba lazima wewe mwenyewe binafsi utengeneze madhabahu ya Mungu, ndio Mungu apate nafasi ya kuachilia moto. Sema amen. Maana madhabahu ambayo imeharibiwa ni ngumu sana moto ushuke. Hata iwekelewe sadaka, Mungu hawezi kujibu. Sadaka ikiwekwa kwa madhabahu ambaye hakuna Mungu, hakuna, haijatengenezwa vizuri, madhabahu ambaye haiko sawa, moto wa Mungu hauwezi kushuka. Sema amen. Na nikawapatia mfano Kitabu cha Second Kings. Naenda kwa haraka sababu masaa imeenda. Nataka unifuate tu.